Crazy Rocket now available on PMBet.
Nyumba kaacha wake.
Ameacha wake.
Wewe unaongea kaacha wake.
Kata, tajiri. Sio mke. Kacha wake.
Kwa sababu ya raha hizi yani. Nione wananchi hapo kikombe kinakuja.
Kikombe iko.
Kikombe ambacho tangia nchi imepata uhuru hakijawahi kufika. Ndio mara ya kwanza. Sasa mimi nalalaje?
Wewe unapataje usingizi?
Toka nchi imepata uhuru hawajawahi kupokea kombe la namna hii. Hakuna timu imewahi kushinda kikombe nje ya nchi ikakileta. Haya, toka nchi imepata uhuru, hata kabla ya uhuru haijawahi kutendeka hiyo. Sasa mimi nalalaje? Leo ni historia kubwa sana ambayo tumetengeneza
Mavala.
Godi. Mbona.
Iheshimuni ya ngoja. Iheshimuni Young Africans. Niye mmepata kuwa kizazi kilicho bora kuona haya mafanikio yanayoendelea. Aliyepigwa pale ni Kaizer Chiefs. Kaizer ambaye alimpiga Simba chuma hizi.
Nne.
Na leo kuna mjinga mjinga mwingine naye kala lungu nne. Yaani si kazi yetu inakuwa mtu akipigwa ndo sisi tunaenda kulipa. Yaani mtu akipigwa sisi tunaenda kulipia.
na tumetoka kuwalipia madeni, tumechoka.
Tumechoka
Godi.
Sasa tunataka tuandike msimu rekodi zetu wenyewe,
Mlipe wenyewe. Lakini Godi, labda utuweke sawa.
zetu tutengeneze zetu wenyewe.
Wanasema Kaizer bado haipo kwenye muunganiko ule.
Sawa.
Sio Kaizer ile.
Yanga imeanzishwa mwaka gani? Yanga asoma hapa kama hujui majibu.
Nilikuwa sijui majibu.
1935.
35.
Na Kaizer Chiefs
Umeiona hiyo?
Nimeiona.
Kaizer Chiefs kazaliwa mwaka gani unajua? Kaizer ni Kaizer tu, rekodi zinabaki. Wewe unajua Simba si mnasemaga wametufungaga wale miaka hiyo ya Kibadeni.
Lakini ndio Kaizer iliyocheza na Simba ndio ile.
Kaizer waliocheza na Simba ndo ile. Au kuna klabu nyingine ya South Africa ilicheza na Simba nje ya ile?
Ile ile,
Simba si wamepigwa lungu, wanadaiwa wameroga uwanjani, si walikuwa wanacheza na wale.
Nani aliloga Sagoti?
Madunduko walichoma uwanja wa watu moto, Makoa. Au wewe hujui? Makoa walichoma uwanja moto South Africa, wakala lungu nne. Wakala lungu nne.
4.
Walicheza na Kaizer hii ambayo sisi tumecheza nayo. Wamekuja pale wanacheza madansi madansi. Sasa wewe timu ina Pacome Zouzoua, Clement Mzize. Hivi nyinyi mlikuwa wewe uogopi?
wewe uogopi,
Haujajiuliza? Kaka nawaambia tena, kaeni na hichi kitu nawaeleza. Yanga inaweza ikacheza ugenini. Ugenini. Nikisema ugenini simaanishi si Mkwakwani. Mkwakwani sio ugenini.
Ugenini nje.
Sijui hapo mnasema sijui Mbeya, sijui Sokoine, sio ugenini hapo. Hapo si nyumbani Yanga Afrika. Huko kwenye nchi za watu tunaenda. Timu hiyo ya kucheza huko sasa hivi ya kumpiga mtu 5 6 tunayo. Mwanzoni tulikuwa tukienda tunapiga 1-0. Kwa sasa tumeenda kwa Rivers kala chuma 2, tumeenda sijui kwa wale wa Kongo TP Mazembe kala lungu 1, tumeenda si wapi, tumesakaza sakaza sana hapo katikati hapo.
Mmepiga piga.
Mtu pekee aliyosababisha haya matatizo Mamelodi Sundowns. Yaani aliyesababisha hizi shida hizi.
Ni Mamelodi huyo.
Sasa Mamelodi tunampiga lungu anakataa. Injinia akasema hawa tulia. Dawa yao kuitengeneza timu, wakikataa unapiga tena. Wakikataa unapiga tena.
Unapiga tena.
Haya, mfano wewe unakataa goli la Baleke, Dube anaweka tena. Umekataa hilo anapiga Chama faulo. Wewe uogopi? Unakataa hilo anapiga Sisi Kim.
Godi.
Wewe uogopi?
Prince, tumzungumzie Prince Dube ambaye hajapata mechi nyingi lakini
uogopi,
Dube.
Nani wamuulizia?
Prince Dube.
Wewe unaona?
Sasa kwa Azam kule.
Mchezaji anacheza kama Gaucho, muda wote anacheka tu.
Kama ilivyokuwa Azam kule.
Yaani Gaucho, unajua Dube anacheza mpira hivi. Yaani muda wote anacheka tu kama Gaucho. Ukimchezea hapo anacheka, ukimtukana anacheka, anakwambia subiri nikuonyeshe.
Kwa Prince ni Gaucho mtupu ha?
Kaka, mimi nimemwambia kaka yangu leo Mohamed Hussein Machinga alifunga goli 26 kwenye ligi kuu Tanzania bara, ndio striker ambaye ameshikilia rekodi ya kufunga goli nyingi msimu mmoja. Nimemwambia muangalie Dube mara hizi anaenda kuvunja rekodi. Na ile rekodi inaoning'inia ile ya Kibadeni kupiga hat-trick kwenye dabi.
Yeah.
Ile inaoning'inia maana tulikuwa tuivunje kwa Max Nzengeli ujue.
Tunaivunja mwaka huu weka siri
Walifanyaje?
Basi. Unaona mimi friji bovu.
hiyo, weka siri, weka siri. Friji bovu ataharibu,
Mimi friji bovu. Mimi nitaharibu.
Karibu.
ishia baba hapa, watashtuka,
Ishia hapa hapa.
Watastuka.
watashtuka.
Na mimi nilichokiona nisidanganye. Wachezaji watakuja uwanjani wa Makolo, wa Madunduka, lakini mashabiki wao wakija pale kwa Mkapa, kwa balaa lile, waje
Godi Chama hajatia vitu jue. Zinagonga beseli tu.
Bado hujaona. Bado.
Beseli tu.
Yaani ngoja nikwambie, pale tuko kwenye 2% ya uwezo wetu msimu ujao. Pale.
Alafu tunataka tuambie kuna mchezaji hatujamtambulisha. Tutamtambulisha tarehe 8. Anajitambulisha mwenyewe tarehe 8.
Anajitambulisha.
Utambulisho hujaisha.
Tarehe 8.
Tarehe 8.
Akishafanya vitu vyake tunaachia na bango pale.
Hebu tupe kodi kidogo. Nchi gani?
Alwatani
Ah,
sema bana.
Wewe njoo tarehe 8.
Kidogo.
Omba Mungu akufikishe tarehe 8.
Fungua friji kidogo.
Kuna mchezaji hatujamtambulisha.
Wewe uogope.
Tutamtambulisha tarehe 8.
Anavaa jezi namba 11.
Akishafanya vitu tunashusha pale. Ndio video zake zitatembea.
Godi, kwa sasa ni kama ndo mna focus.